Miss Upendo, habari yako?
Salama Agi.
Miss Viselo, habari?
Salama.
Nimefurahi kuwa na ninyi tena.
Tunashukuru.
Tunaendelea bado na msimu wa vipindi na mfululizo wa vipindi vya afya ya akili na mtindo wa maisha. Leo tunajifunza nini?
Leo tutajikita zaidi kwenye lishe.
Oho, lishe.
Yeah.
Ndiyo, lishe, na tulikuwa tunazungumzia namna gani lishe inaweza ikaathiri afya zetu za kiakili.
Mimi nafahamu lishe inaathiri zaidi mwili, akili hapo inatokea wapi?
Unajua chochote ambacho kinaathiri mwili huwa kinaathiri akili.
Aha. Chochote kinachoathiri mwili kinaathiri akili.
Ndio.
Na naona matunda pia yako hapa. Naamini yako mengi sana ya kujifunza siku ya leo, na huenda baada ya kipindi pia tukaweza kufurahia. Basi kabla ya kuanza kipindi tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu. Tunakushukuru sana kwa ajili ya wakati wa kujifunza tena. Tunaenda kujifunza lishe na afya zetu za akili. Tunakusihi Yesu utufundishe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ikiwa ndio unajiunga nasi siku ya leo kwa mara ya kwanza, karibu kuangalia kipindi kilichopita, maana hii ni sehemu ya pili, na utakapoangalia kipindi kilichopita utapata mwanga zaidi wa kuelewa yale ambayo tutakuwa tukiangalia siku ya leo. Nikija kwako Miss Miselo, leo tunajifunza lishe na umesema kwamba chochote kinachoathiri mwili kinaathiri akili. Kivipi? Tukianzia hapo.
Okay. Kwa sababu nguvu ya akili huwa inategemea afya ya mwili.
Aha.
Sasa chochote ambacho kitaathiri afya ya mwili either kwa namna chanya ama hasi, pia kitakwenda kuathiri nguvu ya akili. Na tukija kwenye swala la lishe, kama nilivyozungumza katika kipindi kilichopita kwamba uhai upo katika damu na jinsi ambavyo hali ambayo damu itakuwa nayo ndiyo itaweza kuleta afya njema katika akili ama afya mbovu. Sasa lishe ambayo chakula ambacho kitawekwa mwilini ndicho kinachotengeneza damu. Kwa hiyo sasa kile ambacho mtu chakula ambacho kinaliwa pia kinaendeshwa na kanuni. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akawa ana uwezo wa kupata chakula, lakini je, kanuni za lishe zinaendesha ulaji wake? Kwa sababu kwenye kanuni za lishe kuna chakula gani mtu anakula, anakula kiasi gani, anakula chakula wakati gani, na pia anaandaaje chakula ambacho anakula. Hizi ni kanuni za kuzingatiwa hata kama mtu ana chakula cha kutosha. Kanuni zote hizi zitaamua damu itakayotengenezwa.
Kwa hiyo mgogoro wetu mkubwa upo kwenye damu.
Ndio.
Na tunahitaji damu safi.
Ndio,
ili tuwe na akili safi.
Kwa sababu hii damu ndio itakayokwenda kwenye ubongo na kusaidia katika michakato yote ya ubongo.
Aha.
Kwa sasa mfano tukianzia kwenye kanuni la chakula gani unakula, kuna vyakula ambavyo havina uwezo wa kutengeneza damu nzuri, havina uwezo wa kutengeneza damu safi. Mfano vyakula vilivyochakatwa viwandani, vyakula kama soda na vyakula vingine vyote ambavyo vimechakatwa viwandani. Hivi ni vyakula ambavyo vinapoingizwa mwilini, damu itakayotengenezwa inakuwa ina sumu ndani yake pia kwa sababu ya kemikali zilizotumika kutengeneza vyakula hivi. Lakini vyakula hivi pamoja na vyakula vilivyokobolewa kama sembe, ngano nyeupe na pia mchele mweupe, vyote hivi kwa pamoja vinapopelekwa mwilini vinatengeneza damu ambayo ina kiwango kikubwa cha sukari na ina kiwango kikubwa cha kemikali. Kwa hiyo damu hii inapopanda kwenye ubongo inaenda kupunguza michakato ya ubongo wa mbele na inaenda kuongeza michakato katika ubongo wa nyuma ambao tuliwahi kuzungumzia kwamba ubongo wa nyuma unashughulika zaidi na hisia. Kwa inaonyesha mtu huyu anakwenda kuwa na hisia nyingi kuliko tafakari na reasoning na judgment. Ehe. Lakini pia kwenye swala la kanuni la kiasi gani unakula, pia kiasi cha chakula kinacholiwa kinaweza kikaathiri utengenezaji wa damu. Kwa sababu chakula kinapoliwa kingi, kinapojaza tumbo, Tumbo halina uwezo wa kuchakata chakula kingi kuliko kile kiasi kinachotakiwa. Kwa hiyo itapata mzigo mkubwa na huu mzigo utapelekea umeng'enyaji kuwa mgumu na wa taratibu, na mwisho wa siku hiki chakula kitachacha ndani ya tumbo. Na kinavyochacha kinaenda kutengeneza damu ambayo imechachuka. Inakuwa kama damu ya mlevi, naweza nikasema.
Miss Miselo, kuna kwenye wingi wa chakula hapo kuna changamoto kwa sababu tumetofautiana kazi, lakini pia tumetofautiana hata metabolic activities, kila mtu na utendaji kazi wake. Chakula kingi unawezaje ukasemaje ili nijue kwamba hichi nilichokula ni sahihi?
Okay. Hakuna formula maalum, lakini kwa wepesi mtu anaweza akajipima pale anapokula, anatakiwa aishie kwenye hali ambayo hata akiongezewa chakula kiasi fulani anaweza akakiongeza. Lakini mtu anayekula hadi ana full, yani anaweka top ambayo hata ukimpa kijiko kimoja au viwili, Ya, hiyo ni changamoto.
Akipiti hicho. Aha. Turudi kwenye uandaaji tunapokuwa tukimaliza hapo. Uandaaji tunatakiwa kuzingatia nini?
Ya, kuna uandaaji pia kuna muda wa kula. Kabla sijazungumzia uandaaji, pia kuna umuhimu wa kuzingatia kanuni ya muda wa kula, kwa sababu umeng'enyaji wa chakula unachukua masaa 5 hadi 6. Kwa hiyo inamaanisha kunapaswa kuwa na masaa 5 hadi 6 kati ya mlo mmoja na mwingine. Na katikati hapo hakupaswi kuwekwa chakula chochote. Si karanga, si bigijii, si chochote, si soda, ni maji tu. Sasa mtu anapokosa kuzingatia huo muda, chochote kinapoingizwa wakati chakula mlo tayari umeingizwa tumboni, inamaanisha kile chakula cha mwanzo kitastopishwa kumeng'enywa, alafu tumbo litaanza sasa kutafuta kuanza kumeng'enya hiki kipya kilichoingia. Kwa kile kitachacha. Na kama kawaida kikichacha, damu inayotengenezwa hapo tena ni damu iliyochachuka ambayo itaathiri michakato ya ubongo.
Haya. Ninaamini umeendelea kufahamu namna ya aina ya chakula unachokula, muda unaokula, kiasi unachokula, maandalizi ya chakula unachokula kinaathiri moja kwa moja afya yako akili. Ninaamini utakuwa unafanya jitihada za kuamua kuchagua kufanya vizuri zaidi ili kuimarisha afya yako ya akili. Kama umepata comment yoyote usisite kuandika katika uwanja wetu wa comment, lakini ukihitaji kutufikia moja kwa moja usisite kutufikia kupitia namba zetu 0748 68 17 07. Nikirudi kwako Upendo.
Ndio.
Tunaangalia swala la lishe, chakula kwa ujumla. Biblia inazungumzia vipi uhusiano uliopo kati ya uchaguzi wetu wa vyakula na afya zetu za akili?
Ya, Biblia inalizungumzia hili kwa umakini mkubwa. Cha kwanza kabisa, dhambi iliingia ulimwenguni kwa kupitia chakula. Kwa hiyo kuna umakini mkubwa sana unaohitajika kuhusiana na kile tunachokula, lakini pia na afya zetu za akili.
Sasa.
Na kuna mfano mzuri na wa halisi katika Biblia. Kuna vijana walikuwa ni wanne. Alikuwa Daniel pamoja na marafiki zake watatu. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari wa 8, tunaona vijana hawa waliazimu kutokula chakula cha mfalme. Na hivyo walichagua kutumia chakula cha asili kabisa. Walitumia jamii ya nafaka lakini na maji tu. Na walipopata nafasi hii waliitumia vizuri. Na baada ya muda kwenda, walitakiwa kwenda mbele za mfalme kusimama ili kuonekana kwamba wataweza kufaa kuhusika kwenye majukumu ya kifalme. Ila wapo vijana ambao waliochaguliwa pamoja na wao, wale walioamua kula kile chakula cha kifalme cha mezani, kutumia hizi waini na vyakula vingine. Lakini walipopelekwa mbele za mfalme pamoja na vijana wale wanne, Daniel pamoja na marafiki zake walionekana kuwa wenye hekima mara 10 zaidi ya wale waliokula chakula cha mfalme mezani. Vijana hao walitumia tu nafaka pamoja na maji.
Nafaka, nataka kujua kwamba kipi ni chakula sahihi, kwa sababu tulishasema kwamba Biblia ndo inayotupa muongozo wa kipi tunachotakiwa kufanya. Chakula sahihi tunakifahamuje? Tukizungumzia chakula sahihi, yes.
Chakula sahihi tunaweza tukakifahamu kwa wepesi kabisa. Biblia inalifunua hili kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29 hadi 30. Tuliona mwanadamu chakula alichokipewa.
Alipatiwa kuweza kutumia jamii ya nafaka, lakini pia matunda kwa aina zake na mboga za kondeni. Hivyo ni vyakula bora kwa ajili ya ufanisi mzuri wa mwili, lakini pia kuisaidia damu kuweza kuwa safi. Na damu safi inasaidia pia ubongo kuweza kufanya kazi vizuri, na hivyo afya ya akili inaweza kukaa katika kiwango kinachohitajika.
Kwa hiyo marafiki hawa, Daniel na marafiki zake, walichagua kulingana na mwongozo ambao tunapatiwa na Muumbaji, si ndio?
Haswa kabisa, kwa sababu pia ni vijana ambao walikuwa na mahusiano ya karibu na Mungu. Na hili liliwasaidia sana kuweza kuwa watu wenye hekima na kutii kile Mungu alichowaelekeza katika maandiko matakatifu. Na hivyo walifanya kwa ubora zaidi kushinda wale vijana ambao walishindwa pia kumwamini Mungu wakategemea akili za wanadamu. Ila kwa kuwa wao walijua Mungu wa mbinguni aliyewaumba amewapatia mwongozo fulani wa kuweza kufuata katika kanuni ya lishe, walivyotii, basi Mungu aliwabariki wakawa na maarifa mara 10 zaidi ya wale vijana ambao waliamua kula chakula cha mfalme. Kuna tofauti kubwa sana kwa mtu ambaye anazingatia kanuni hii ya lishe na kula katika kanuni zinazostahili kama dada Miselo alivyotuelezea hapa. Matokeo yanakuwa ya tofauti kabisa, hata namna ya kufikiri na kufanya maamuzi inakuwa tofauti kabisa.
Kuna lile fungu ambalo linasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa ninatamani uzungumze kwa upana zaidi kuhusiana na hilo.
Ya, miili yetu ni kweli ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hii inatoka Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Inasema kwamba hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu anatamani ya kwamba hii miili aliyotupatia, kwa sababu ndiye aliyetuumba, tuweze kuitunza. Ndani yetu humu kwa wale tunaomwamini Mungu, Roho Mtakatifu huwa anakaa ndani yetu. Na vivyo anatusaidia pia kutuwezesha katika kufanya maamuzi na chaguzi zilizo sahihi. Kwa hiyo miili yetu tunatakiwa tuitunze, na tunapoitunza tunakuwa tunamrudishia Mungu ibada. Lakini pia kuna fungu ambalo linaleta uhusiano mzuri na hili, ni fungu la Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31, inasema kwamba basi mlapo au mnywapo fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Hili linadhihirisha ya kwamba chochote tunachokula au tunachokiingiza katika midomo yetu inatupaswa kimrudishie Mungu utukufu. Inamaanisha pia hata ulaji wetu ni ibada mbele za Mungu.
Kama unaendelea kuwa pamoja nasi, usisite kuendelea kututumia swali au ujumbe, maoni yako kupitia yale ambayo tumeendelea kuyajadili katika siku ya leo. Nikirudi kwako Miselo, kuna msemo wa Kiingereza na ufahamu unasema kwamba a clogged stomach lead to a clogged mind. Hii inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba chochote ambacho kitaathiri mmeng'enyo wa chakula kwenye tumbo kitaathiri akili. Chochote ambacho kitaweza kulimit uwezo wa tumbo kufanya michakato yake ya umeng'enyaji itaweza kusimamisha pia michakato ya ubongo. Ya, kwa sababu tumbo linapopitishwa kwenye ugumu huo huwa inalazimisha nguvu ya akili kwenye michakato yake. Kwa hiyo nguvu nyingi ya akili inaelekezwa kwenye tumbo kwa sababu ya kosa fulani la ulaji ambalo limefanyika.
Nilitamani sana urudie madhara ya moja kwa moja ya kile tunaposhindwa kufuata kanuni sahihi za lishe kwenye afya zetu za akili.
Damu itakayotengenezwa kwa kuvunja kanuni za kwenye lishe inapelekea kutengeneza damu ambayo si nzuri, si safi. Damu yenye either kemikali nyingi, damu yenye sukari iliyo nyingi. Kwa damu hii inapoenda kwenye ubongo ina suppress, inapunguza michakato ya ubongo wa mbele na inaenda kuongeza michakato kwenye ubongo wa nyuma ambao ni wa hisia. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa hisia zaidi kuliko reasoning and judgment.
Na hili ni tatizo sana.
Ni tatizo kubwa sana kwa sababu utafanya maamuzi yote kwa hisia.
Naona na ndio maana huenda hata maovu na kayo zimekuwa nyingi zaidi.
Ndio.
Haya, solution tufanyaje? Kipi ambacho ni sahihi kufanya sasa kwa wakati kama huu tumeshafahamu?
Ni kutii zile kanuni, kula chakula sahihi, vyakula visivyochakatwa viwandani, vyakula ambavyo havijakobolewa, kula ngano ya brown, kula mchele wa brown, achana na sembe, kula dona, lakini kula kwa wakati, weka masaa 5 hadi 6 kati ya mlo na mlo, na kula masaa 2 kabla ya kulala.
Nikija kwako Miss Upendo, Biblia inatushauri vipi Inatushauri vipi tunapokuwa tukienda kumaliza, au kipi ambacho unatamani kumsisitiza anayetufuatilia kabla hatujaenda kufunga kipindi cha leo?
Dada Agnes, ningependa kumsisitiza anayetufuatilia jambo la muhimu ni hili. Utii ni bora kuliko dhabihu. Bwana ametupatia maagizo tayari, ametuonyesha chakula cha kutumia ni kipi, jamii ya nafaka, matunda na mboga mboga. Kama wale vijana walivyochagua kutii kile Mungu alichowaelekeza, na ndipo pia baraka zilijaa juu yao, wakawa wenye hekima na maarifa mara 10 zaidi ya wale vijana ambao walikula chakula ambacho hakikuwa sahihi. Ndivyo hivyo ningesisitiza kwa wale wanaotufuatilia ya kwamba wakichagua kutii maelekezo aliyotupatia muumbaji wetu, itakuwa ni rahisi sana kwa ufanisi wa akili iliyo safi, kwa sababu Mungu aliyetuumba anatamani pia tuweze kuwa na akili safi na hivyo tuweze kuwa na msaada mkubwa kwenye jamii, lakini pia kuwa na mahusiano ya karibu na yeye. Hatutaweza kumpenda Mungu wa mbinguni kama pia afya zetu za kiakili hazijakaa katika usalama unaotakiwa.
Haya, chakula unachokichagua kinaweza kukufanya kuwa bora mara 10 zaidi, lakini pia tumeambiwa utii ni bora kuliko dhabihu. Hayo yalikuwa ni mengi machache kati ya mengi ambayo tumejifunza katika kipindi hichi cha leo. Ni kusihi kuungana nasi katika kipindi kitakachofuata ili kujifunza zaidi na kufahamu sehemu za kubadilika. Mimi naitwa Agnes Mzava na hii ni EdenValley Tanzania. Nilikuwa na rafiki zangu Misi Miselo, ninashukuru kuwa pamoja na wewe, lakini pia na Misi Upendo. Imekuwa baraka sana kuwa na ninyi hapa.
Nashukuru.
Basi tunapokuwa tukielekea mwisho kabisa, tukubariki kwa ombi na kumsihi Roho wa Mungu atusaidie katika haya. Misi Miselo, karibu kwa ombi.
Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa mengi ambayo umetufundisha na tunahitaji nguvu ya Roho yako Mtakatifu kuweza kuzingatia kanuni ambazo zinakwenda kutupatia afya bora. Tunaomba utuongoze, ni katika jina la Yesu naomba, amina.
Amen. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.